Here with my brother.
Roberto Martinez, who knows that should Portugal get beyond this,
He came to support the team.
We're winning soon.
they will take on Spain in the semi-final.
Just check.
He's wearing blue.
Come on, bro. You know how much
Spain in charge of
He's a blue.
I'm a
He's a
Portugal, having stood solo in his time with Belgium previously.
French boy. What you talking about? You know, comment ça va, bro? What you mean, bro? We're winning tonight.
Yo, it's your boy, Official Shady, all the way from LinePlusMedia, from zero to trillion, strongest man do survive. All the way, leo moja ya story ambazo zimeendelea kubamba dunia, na of course niseme leo tu ndakuwa namkosea sana Diamond Platnumz. Niseme huu mwezi umekuwa ni mwezi wa Diamond Platnumz, ambapo tumeweza kushuhudia akitoa respect, tumeweza kushuhudia akitoa heshima kwa mziki wa Bongo Flava, na niseme tu Diamond Platnumz of course ni darasa la wasanii mbalimbali Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri day to day. Of course Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanaipa heshima Tanzania. Naweza kusema kwamba kwa nje ukitaja Diamond Platnumz ni kama umeitaja Bongo Flava nzima, ambapo tumeweza kushuhudia moja kati ya ngoma kali ambapo Diamond Platnumz aliweza kuiproduce chini ya S2Kizzy, Komasava, imeweza kutrend sana duniani, imeweza kutoa heshima fulani hivi ya kibabe, ambapo tumeweza kuona pia mziki wa Bongo Flava unaweza kwenda viral, mziki wa Bongo Flava unaweza ukafanya vizuri, ambapo tumeweza kushuhudia watu mbalimbali maarufu kabisa na mziki mbalimbali ikiwemo Chris Brown, ambapo ameweza kucheza challenge ya Komasava na kushare kupitia mtandao wa TikTok. Sasa jamaa amezidi kwenda mbali zaidi, ambapo niseme watu wanaopendana siku zote huwa wanakuwa karibu. Tumeweza kushuhudia urafiki mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na watu mbalimbali duniani. Of course, Paul Pogba ni moja kati ya watu ambao ni ma best friend wa Diamond Platnumz, ambapo Paul Pogba amekuwa akishare video mbalimbali zikimuonyesha yeye na familia yake wakicheza ngoma mbalimbali za Diamond Platnumz. Of course, mtu yote anayefuatilia football, mtu yote ambaye anapenda mpira wa miguu duniani lazima utamfahamu Paul Pogba, ambapo amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao ni icon ya mpira duniani. Paul Pogba amekuwa ni mchezaji ambaye anafahamika, amejenga heshima, amejenga respect. Sasa siku ya leo ameweza kugonga headline, ambapo moja kati ya klabu huko Dubai imeweza kuonekana kwamba Paul Pogba akienjoy ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz, wakati huo wakiangalia mashindano ya Euro ambayo yanaendelea huko Ujerumani, ambapo imeonekana wawili hao Diamond Platnumz pamoja na Paul Pogba wakicheza hiyo ngoma kwa pamoja. So wewe unaionaje ngoma ya Komasava? Unamuonaje Diamond Platnumz? Vipi unauonaje mziki wa Bongo Flava? Vipi unamuonaje Paul Pogba kucheza ngoma mbalimbali za Diamond Platnumz? Of course umekuwa ni watu maarufu, huyu ni mwanamuziki, huyu ni mcheza mpira, lakini wamekuwa joined together. Of course hii inaonyesha picha nzuri kwamba hata watu mbalimbali ambao wanacheza mpira wa miguu na wachezaji maarufu wanafuatilia mziki wa Tanzania, na imezidi kuweka alama kubwa kwa Tanzania. So Diamond Platnumz, congratulations, congratulations to Bongo Flava, congratulations to WCB Wasafi. All the way mnazidi kutupa heshima Tanzania, mnazidi kutupa respect. So tunawaheshimu sana na tunakubali sana mchango wenu kwetu. All the way from LinePlusMedia, it's your boy Official Shady. Ciao.